Waziri wa michezo Ababu Namwamba pamoja na rais wa AK Jackson Tuwei wameweza kutangaza vita dhidi ya kusisimua misuli. Inajiri siku chache tu baada ya wachezaji nchini ama baada ya Kenya kupata afueni yakutosimamishwa na shirikisho la riadha duniani IAAF. Hii hapa taarifa ambayo tumekuandalia kuhusiana na taarifa hiyo ambayo ni ya kusimamia ya ambayo Kenya inapiga jitihada kusimamisha utumizi wa dawa za kusisimua misuli ikiwemo kushika wale wanariadha ambao wana utumizi zaidi wa dawa hizi.
We have the will, we have the desire, we have the determination, and we are confident of winning this war. It is on that basis of a convincing agenda by government that Kenya was spared a ban, a looming ban by World Athletics. You listened to His Excellency the President in his Jamhuri Day address, and he did mention that government has prioritized this anti-doping effort.
Today we are discussing, and I want to thank the Cabinet Secretary and the Principal Secretary for having had time to come and discuss with us and see the way forward, because it's not something that can be done by one institution. We need all the effort, the government effort, the Athletics Kenya, ADAK, and everybody's effort, so that we look at what we need to do, how do we want to do it, so that it's a fight that is understood by everybody.
Kwa hakika vita dhidi ya kusisimua misuli itasimamishwa, lakini tuenda kwenye